Hiyo barabara ameniambia ya Lwandeti, mimi nishaongea na yeye, najaribu kupangeko na lazima nipangeko kidogo, si ndio? Kwa hivyo nimesikia hiyo barabara, nilikuwa nafikiri yeye tu amekuja kunisumbua, kumbe nyinyi ndio mmemtuma. Ati nyinyi ndio mmemtuma hiyo barabara ya Lwandeti? Kwa hivyo nipangeko. Haya, wacha nitapangeko hiyo barabara. Alafu amesema kuhusu mambo ya KMTC. Sawa sawa. Ni kweli tulituma basi, lakini anasema bado kuna maneno, si ndio? So wacha niende niwatafutie pesa kama milioni 30 hivi nitumane ndio tumalize hiyo maneno. Wacha nimuite ndugu yangu Papa wa Roma, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, Speaker.
Ndugu wa Lugari, hamjambo? Hamjambo tena. Mulembe, Mulembe swa, Mulembe te, Mulembe mia, Mulimu huyo. Mheshimiwa Rais, hii barabara umezindua leo. Watu, Rais asikii Kibukusu. Hii barabara umezindua leo, wazee wetu wa zamani waliokuwa hapa, mbunge mzee Nabwera alijaribu, hakuweza. Mwangale pale Ng'amba alijaribu, hakuweza. Wengine walijaribu kwa serikali ya mzee Moi, ya mzee Kibaki, ya Uhuru, hawakuweza. Wewe umekuja kuifungua leo. Na hii barabara ni muhimu sana. Inaunganisha kaunti nne kutoka Uasin Gishu, Kakamega hii, Bungoma na Trans Nzoia mpaka tufikishe Uganda. Ni barabara ya muhimu kabisa kabisa. Itakuja kusaidia hata wale wanataka kuogopa matrela wakifika Turbo, wakiingia hapa dakika 20 wamefika Bungoma, wamefika Kitale. Tena hii barabara inapitia katika one of the rich agricultural hinterlands ya hii area. Kuna rafiki yetu, Mheshimiwa Rais, unamjua mzee wetu Justice Okubasu. Anatoka hapa Mautuma. Ametuona hapa, amenitumia message akisema he never believed this road will be tarmacked in his lifetime. Anasema hongera kwa sababu yeye kabla aende kwa ahera atapitia hapa akienda kwake. Na nyinyi ndugu zangu, tunawaomba kwa sababu kura iliyopita tulizunguka hapa sana. Ndugu yetu Oparanya, Musalia, nabii huyu na wengine, tukafika mbele. Unajua njia ya kwenda kwa Mungu ziko mingi, lakini ukifika huko geti ni moja tu. Aidha uende ahera, uende purgatory au uende heaven. Sisi tukafika huko tukajikuta tuko pamoja. Huyu nabii wenu huyu akakuja kwangu akasema lazima tuunganishe wabunge wa Western. Akaanzisha, yeye ndiye secretary wa hiyo kikundi ya Western Caucus. Waluke ndiye mwenyekiti wao, na wanafanya kazi ya kuunganisha watu wetu. Jambo la pili, mambo ya SHA ile rais amezungumzia. Mimi kama spika kila mwezi nalipa shilingi 58,700 kwa SHA. Lakini mimi nikiwa mgonjwa niko na bima kule bunge. Hiyo pesa nalipa kila mwezi ni ya kusaidia wewe na wewe na wewe na wewe. Na kwa hivyo mjiandikishe. Mimi situmii hiyo pesa, hata rais ndiye analipa zaidi ya sisi. Yeye analipa zaidi ya 60,000 kila mwezi. Tunawaomba mjiandikishe tupate matibabu. Jambo la tatu, naona hapa tuna vijana wengi sana.
Na nyinyi vijana ndio tegemeo letu la leo na kesho. Mchukue vipande, mjiandikishe, alafu tuone vile tunazunguka 2027. Ile mipangilio yote rais amesema, unaona wale wamesimama hapo juu, hiyo ni ajira. Hii barabara ikija, tumeambia huyo mchina anakuja hapa, wale ambao mtafanya kazi hapa kwa hii barabara, mtoke hapa hapa ili muweze kupata ajira na kusaidia familia yenu. Vandu befwe ndemalilisi, mwaulile mwaulile mumanyira musakhulu ino sali jirani wenywe 2027 mulamulola mulamulola esimbo ya embi niyo yipanga ende mutaa, esimbo ya aleyi senyala yapende mutawe. Huyu ndio jirani yetu na tutatembea na yeye. Hata ndugu yetu Oparanya yuko hapa. Azimio Kenya Kwanza, tuko kitu kimoja kuunganisha Kenya. Mwisho kabisa, mjihadhari na watu wa siasa ya chuki. Kuna vijana chipukizi wanafikiri siasa yao akitusi mtu amepata umaarufu. Sisi tunataka siasa ya kujenga nchi, siasa ya kuunganisha wananchi, siasa ya upendo, yaani maisha kekhusimana. Mwaulile bamayi nonyola omundu omusakhulu wo lazima omusimanya kakhusima, lakini kolenga ali khulya sina olicholole byakhulya muchikoni akhusima kweli? Leo ni siku ya rais, sisi ni kuwarai kama viongozi wenu ya kwamba 2027 sisi tunataka wimbo iendelee. Kwa hivyo Rais Ruto atakuwa ni wela mulindeko.
Musalia Mudavadi ma DVD awasalimie.
Pan Paper hoye! Lugari hoye! Kakamega hoye! Mheshimiwa Ruto hoye! Na Nabii. Haya, haya, haya. Leo ni mambo ya ajabu. Na mwingine sasa anasema mimi niongee Kimaragoli. Nitaongea baadaye, eh? Mimi nataka niwaambie hivi. Wakati tulikuwa tukifanya campaign, mimi na Wetangula na wenzetu tuliwaambia kwamba tumetabiri, tumelenga, tumeona Mheshimiwa Ruto ndio atashika ushukani. Si tulisema? Mimi nataka nirudie tena.